Niwaambieni, vurugu zote mlizoziona miaka 4 za Simba ni mineno michafu tu ya Manara basi. Sio kwamba Yanga walikuwa wana timu, lakini ile domo la Manara lilikuwa linaofisha. Na mkitaka kubisha, subirini baada ya kutoka kwake, mtaona kama itafanya vizuri mwakani. Mimi nakwambia propaganda kitu kikubwa kuliko unavyofikiria. Siku moja namaliza kisa cha mwisho, najua mmechoka. Siku moja bwana mmoja alikuwa anasafiri, lakini yeye mpiganaji, ana upanga, ana nguvu, anataka kusafiri. Lakini alipofika eneo la mpaka akaambiwa uko mbele huko, uko mbele huko kuna majambazi hawajawahi kumwacha mtu, au lazima wakuue na watakunyang'anya kila kitu. Yule bwana akasema, lakini mimi nina nguvu. Akasema wako wengi, wewe uko peke yako, watafika mahala watakushinda. Akasema lakini kweli, sasa hapa nifanyeje? Akasema kuna mtu mwingine atakwenda. Wakajitokeza watu, akasema na mimi nasafiri, na mimi nasafiri. Akasema wewe taaluma yako. Mmoja akasema mimi nguvu sina, kupigana mimi sijui, mimi mtaalamu wa kula. Kula mimi shikamoo kwa kula. We twende, mimi kazi yangu kula. Yule bwana akamwambia, kwa sababu we kula unaweza kula sana? Sema ndio, mimi kilo 8 10 ukiziweka kisado kimoja cha chakula mimi namaliza. Akaambia unanifaa kwenye safari, twende. Akamtafuta mwingine, sema na wewe? Sema mimi bwana yote kula siwezi, kupigana sijui, ila domo langu mimi shikamoo, mimi naweza kupiga propaganda za ajabu. Akamwambia naona nifaa, twendeni. Wakatoka wanakwenda, fika mahala wakapigwa tanchi, wamezungukwa. Kila mmoja hapo hapo ashuke na aache vitu vyake. Yule mwenye domo akaanza. Sasa wale walikuwa wamepika chakula, wale walikuwa wanakula pale, sijui mmenielewa sawa sawa. Sasa wakaacha chakula wakawavamia wale. Sasa wote shukeni kwenye hayo majengo, kwenye hayo vipandwa vyenu, na kila mtu ashushe kila alionacho aweke chini. Yule asiyejua kupigana lakini mtaalamu wa kula anatetemeka. Yule bwana akamfuata akamwambia, usitetemeke, wakitoka pale we nenda kwenye eneo la chakula pale, anza kula. Akamfuata yule mwenye domo akamwambia, we muangalie anayekula na mimi, alafu tusifu. Yule bwana akashuka, sema nyinyi kwanza mna uwezo mkubwa, kaeni, mimi nashuka nikaanze, nikifa nyie nitakuja mimi. Akashuka yule bwana, basi ile papa papa akaangusha wa kwanza, papa akaangusha wa pili. Yule mtaalamu akasema sema naam kijana, nakukubali. Dakika 2 tu wawili, zingekuwa 5 watakuwa watano. Sasa bwana, mbona unachelewa? Maliza hicho chakula mara moja. Wakigeuka wanaona tonge zinakwenda, utafikiri mashine inasaga. Jamaa akafikiria, wakaona mama, dakika 2 huyu ana wawili, yule pale anasema ndo hajaja, na huyu ndo kijana wao. Yule pale dakika 2 chakula cha watu wote keshakimaliza. Akitoka pale yule anabaki nani? Sema pumbavu, hakuna wakubaki. Wakanyoosha, wakakunja mbio. Wamenusurika, wakunusurika? Wamenusurika, hawakunusurika? Wamenusurika kwa sababu ya nini? Wamenusurika kwa sababu ya nini? Propaganda. Propaganda ndio inaufanya ukweli ujulikane ukweli. Propaganda ndio itafanya uongo ujulikane uongo. Leo watu wanaichukia BAKWATA kwa sababu ya maneno ya uongo yanayosemwa na BAKWATA na yanayosemwa kwa BAKWATA, na bahati mbaya BAKWATA haijitetei. Haijitetei. Wallahi mimi sijaona BAKWATA ikijitetea, sijaona. Sitaki cheo, usije ukafikiria nataka cheo. Lakini sijaona BAKWATA haijitetei. Lakini BAKWATA ina mambo makubwa, inafanya vitu vikubwa. Sasa wameijengea fitina mpaka yule ambaye angeweza kuchanga buku kuifanya BAKWATA iendelee anaichukia BAKWATA. Itapigaje maendeleo na hatua wakati Waislamu wenyewe shagawa wamegawanywa waikatae BAKWATA? Sisi wahadhiri tunafanya kazi ya dawa kwa mwamvuli wa BAKWATA. Huwezi kwenda kufanya mihadhara wilayani, vijijini kama hujapata kibali cha BAKWATA. Na wanatoa, wangekuwa sio watu wa dini, wanajua sisi watu wampe huyo Macho, Marko, Matayo, wanatujua, lakini wanatupa wakijua hiyo ni sehemu ya nini? Ya dini. Tablighi leo hawezi kuja tablighi yoyote kutoka nje ya nchi akaingia Tanzania akafanya dawa msikiti wowote mpaka saini ya BAKWATA lazima. Nani anajua kwamba tablighi wote wanafanya kazi kwa muhuri wa BAKWATA? Hofu na saba BAKWATA ona wanachokifanya sio kweli. Baba hawezi kufanya chote.
Kukiwa na shughuli nyumbani, baba ataamrisha mwingine achanje kuni, mwingine achote maji, mwingine atwange mahindi.